Kama maafisa wa polisi tunabeba jukumu zito la kulinda usalama na ustawi wa jamii zetu, huku tukiheshimu na kulinda haki na utu wa kila mtu. Kujitolea kwetu kwa haki za binadamu sio tu ni wajibu wa kisheria, bali ni sharti la kimaadili linalofafanua kiini hasa cha taaluma yetu adhimu ya kutekeleza na kusimamia sheria. Ndugu washiriki wa mafunzo haya, tutatazama kanuni za haki za binadamu, hitilafu za kimaadili na athari kubwa zinazosababishwa na matendo yetu kwa maisha ya wale tunaowahudumia. Tutajifunza jinsi ya kukabiliana na hali zenye changamoto kwa busara, usikivu, heshima na kwa haki. Ndugu washiriki, kwa kukuza utamaduni wa ufahamu wa haki za binadamu ndani ya Jeshi la Polisi, tutaweza kujenga madaraja ya uaminifu na maelewano kati yetu na jamii. Kuaminiana ni msingi ambao huimarisha mahusiano kati yetu na jamii. Kwenye safari hii ya kuelimishana juu ya haki za binadamu, ninahimiza kila mshiriki awe na nia iliyo wazi na ya kukubali kupokea mitazamo mipya ya utendaji wa kazi za polisi katika mazingira ya sasa.
Na kwenye maeneo haya tunaunganisha kwa sababu eneo la elimu ya uraia lina uhusiano wa karibu sana na uchumi. Kwa hiyo juzi nilikuwa nabadilishana mawazo na afande kamishna, akanipa kitu kipya, akaniambia tunavyoziangalia haki tunaziangalia tu kwenye muktadha huu wa kipekee, lakini huwezi kutenganisha haki na masuala ya uchumi, kwa sababu uchumi, mtu ambaye hana fedha, mtu ambaye hana sustainable economy, ni rahisi kumtumia katika kuvunja haki, ni rahisi kumtumia katika kuvunja amani. Kwa hiyo kuna haja pia kuangalia uwezekano wa kufanya kazi na jeshi la polisi katika masuala hata ya miradi ambayo haihusiani moja kwa moja na elimu ya uraia, kama miradi ya kiuchumi. Na ni matumaini yangu tutaendelea kupata mashirikiano makubwa na jeshi la polisi, kwa sababu sio tu eneo la haki, lakini kwenye masuala ya kiuchumi pia.